Asante sana kwa yeye ambaye umechagua kwa hiari yako kabisa kuicheki show ya Stories za Town kutoka Global TV Online. Mimi naitwa Isri Mohamed, karibu sana kwenye Stories za Town. Mkazi mmoja wa jiji la DSM Dar es Salaam anayejulikana kwa jina la Ramadhan Nombo amejikuta akijitia mikononi mwa polisi baada ya kunaswa na askari magereza katika gereza la mahabusu la Keko akitaka kuingiza simu tano alizokuwa amezificha ndani ya mapande ya nyama yaliyorostiwa. Da! Unaweza kuvuta tu picha mwenyewe ni jinsi gani huyu kijana ni jasiri na mbunifu. Lengo hasa la kucheza mchezo huo ni ili aweze kuwapelekea ndugu zake ambao ni wafungwa katika gereza hilo. Mkuu wa magereza mkoa wa Dar es Salaam DCP Augustine Mboje ameiambia Global TV kwamba ni kweli kijana huyo amekamatwa, na kwa mujibu wa sheria mtu akikutwa na hatia kama hiyo atakuwa amevunja kifungu cha 86(1) cha sheria za magereza sura ya 58 ambayo inakataza kwa mtu yoyote kuingiza kitu chochote kisichoruhusiwa gerezani na atahukumiwa kifungo kisichozidi miezi 6 au fine au vyote kwa pamoja. Na mpaka sasa kijana huyo bado yuko mikononi mwa polisi kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Asante sana kwa yeye ambaye ulikuwa unaicheki show ya Stories za Town kutoka Global TV Online. Lakini kabla sija sign out, naomba nikukumbushe tu jinsi ya kujiunga katika familia ya Stories za Town. Tembelea website yetu ambayo ni www.globalpublishers.co.tz. Facebook na Instagram unatupata kwa Global Publishers, Twitter Global Habari, na mwisho kabisa usisahau kusubscribe, kulike na kucomment katika YouTube channel yetu ambayo tunatumia Global TV Online. Mimi naitwa Isri Mohamed, unaweza kunipata Instagram Isri_ wa Global TV, Facebook Isri Baby. Let's call it a day guys.